Ala, wadau na wadau dads. Qtee the girl child, Manchester United representative hapa, eh? Wadau, tuko hapa Wax, tuko QT mtaani, Pimp My Ride. Hapo ndio tuko sasa na tuko na youth man hapa anaitwa Oduor.
Aha, ehe, niko poa kabisa.
Oduor mwenyewe. Mambo vipi Oduor? Uko ria? Na umenikaribisha na ukaniambia karibu kazi.
Ah, asante umekuja.
Sasa hiyo ni nini nimefanya for example?
Hiyo inaitwa cleaning ya disc lining. Inaitwa una clean, inaitwa lining ya brakes.
Eh. We.
Ndio ile kelele unasikianga kwa gari isikue.
Eh. Ile yenye ni ukipiga break inatoka kakelele.
Ndio hiyo sasa, ndio hiyo sasa.
Wadau, Pimp My Ride.
Eh,
Hapo ndio tuko. It's a garage. Mnacheki iko fully packed, but nataka Oduor tupeleke na Ringa tuambie kwanza hii Pimp My Ride. Unajua mimi niki grow up kuna kitu nilikuwa naona kwa TV ilikuwa inaitwa Pimp My Ride.
Kabisa.
Hiyo ndio ilikuinspire?
Hiyo ndio ilini inspire na mimi mwenyewe napenda vitu ziko poa.
Aha. Yes.
So I like working through bad a junk to something which is workable.
Aha. Aha. Luopian is life, my friend.
Yes, kabisa kabisa.
My friend.
Ehe.
Hapo umeongea tu vizuri. So hapa basically nataka tuambie uki grow up, when you were growing up, uli grow up mtaa gani and na chuo gani and what were your dreams when you were growing up?
When I was growing up, I grew up in Eastlando.
Aha.
Manze, Eastlando iko represented hii mtaa ya Ruaka.
Yes, Lando Massive 1960.
So huko ndio imetujenga.
Eh.
So venye tulikuwa tuna grow up, Burundi ilikuwa home.
Mhm.
So mi nilikuwa na nimesoma tu kama Mkenya wa kawaida, primary, high school, then nikaenda kampo.
Yes. Mhm. Mhm.
But through that journey nilikuwa napenda magari.
Yes. From the word go.
Yes, nilikuwa napenda from the word go.
Kampo ulienda kusomea nini?
Kampo nilisomea IT, so I'm an IT engineer.
Aha. You're a wanaitagwa nerd, you're a nerd.
Yeah.
But ilichange wapi ndio ukatoka from IT to sasa ukakuja story na magari after college. Sasa ukaenda college ukafanya IT. After college what happened?
After kole, hii garo sikuanzia kole.
Eh.
Garo nilianza before kole.
Eh. Eh.
So venye nilikuwa na work garo nikienda kampo, garo was in me.
Eh. Aha. Oh, so ulikuwa unafanyanga garage before you went to campus.
Yes.
Unachukua tu gari za wasee?
Nafanya kama ni mechanical, nafanya mechanical kidogo.
Mhm. Mhm. But umeandikwa saa hizo.
Nimeandikwa na change brake parts, naeka brake lining mpya, napiga rangi, then hiyo nini ikanibamba.
Aha. Mhm. Yes. Ikakubamba. Na hiyo ndio ulipeleka wapi?
So hiyo do manze, si unajua campus.
Eh, ulipeleka wapi hiyo pesa?
Campus mi ndo ule chali alikuwa na do.
Wewe ndio ulikuwa kiongozi. Watu walikuwa na
Kiongozi, mathao thao, mathao mbili sikuwa nakosa.
Wewe ndio ulikuwa ule msee. So ukaingia kampo ukamaliza, then after campus.
Ule msee. Nikamaliza after campus, nikaingia employment, lakini nikakumbuka ile calling yangu bado.
Mhm. Yes.
Nikasema nisiwaste hiyo knowledge nilikuwa nayo ya Eastlando ya Garo nini, hiyo miaka yote nimekuwa nayo hiyo pande.
Aha. Mhm.
Nisiwaste hiyo kitu. So nikaamua manze hizi tu savings kidogo niko nato, acha niwekele mahali nione throughout.
Yes. Mhm. So to savings ukaanza, ulianza garage yako specifically ama ulienda kwanza ukaandikwa ukaongezea to savings?
Sasa unaona ile venye nilikuwa na work kwa garage za watu, hapo nilikuwa nimeregister kampuni.
Aha. Hii yako Pimp My Ride ulikuwa usha register kitambo?
Kitambo nilikuwa nimeregister kitambo.
Ah, ulianza kwa mjanja.
So venye nilikuwa nimeregister kitambo iko tu kwa inaitwanga company on ni laptop au ni tu kwa folder.
Yes. Hiyo that one.
So wewe unasemanga tu kuna company lakini iko mahali.
Eh.
So venye nilimaliza kampo nikapata employment kidogo, nikaweka tu savings kiasi, nikasema acha ni risk it all, nikaingia sasa.
Mhm. Yes. Mhm. Did you start with this specific one, Pimp My Ride?
Nikakam. I started here, but the others pale nilikuwa na operate kama unaona sasa mtu anaweza kuwa na garage but ajui ile kitu anafanya.
Yes. Uh-huh. Uh-huh. Uh-huh.
So una come in, una invoice na documents zako, lakini uko kwa garage ya mtu mwingine.
Eh. Uh-huh. Yes. Mhm.
That's how I used to work.
Walikuwa nakuallow ufanye hivyo?
Yeah, sasa watu wanakuallow kwa sababu at the end of the day is business.
Eh.
Unapata mtu anakaa, mtu yeye ana clients lakini uko na clients.
Oh, uko na clients unamletea kwa biz yake. Alafu sasa birth of sasa hii place Pimp My Ride. Sasa
Tuko hapa sasa. Sasa hapa sasa mimi mwenyewe venye nilitoka Buru nilikam kuishi huku.
sasa tuko hapa. Eh. Aha.
So nilikuwa naishi
By the way tuko Gacharage. Huku ni Gacharage?
Ruaka.
Ruaka. Aha.
So venye nilitoka Buru nikakam kuishi Ruaka. Si unajua bado na work, lakini nikaona hii place ilikuwa janga.
Eh. Eh. Ilikuwa junkyard.
Hii ilikuwa shamba, acha tuseme ilikuwa shamba.
Eh. Aha.
I used to live Hapa around.
Aha.
So hapa ndio ilikuwa pale nilikuwa na fuel.
Mhm.
So nikakuja siku moja gari yangu ikaharibikia hapa.
Mhm.
So nikakuwa hapa kwa petrol station, I entered in na gari yangu ikakuwa in.
Aha. Aha.
So unajua gari yangu ilikuwa na problem kubwa.
Eh.
So mi ndo naita mech wafanyie kazi wapi?
Aha. Hapa.
Hapa ikiwa shamba.
Ikiwa tu shamba. Aha.
Hizi zote hii hapa mabananas, imagine bananas nini inafanyia tu hapa.
Yes. Aha.
Wao mech wangu wanakaa. Wale watu tulikuwa nao huko.
Eh.
Si umejua sasa mimi nimeingia employment sasa.
Eh. Ah, nimekupata eh.
Nimeingia employment. So sasa niko employment, gari yangu imespoil.
Eh.
Nikasema sasa mechanic wale hebu kama nani ni sort 1 2 3 nimekwamiwa.
Ni sort 1 2 3.
Wapi? Kwangu. Wakikaa tuko kwa hii shamba. Sasa nikakaa nikajiuliza, why not?
Hey.
Garage tu ndio sasa gari yangu ndio ya kwanza. Hiyo ndio ilianza hivyo, that's how I started. So I went talked to partners nini, wakaniambia, "Ah, as long as we agree, take the whole thing."
The owner. Uh-huh.
So that's how I started.
Uh-huh.
Ile savings kidogo kidogo na squeeze squeeze, rent nini nini, sasa mjengo ndio hiyo imeanza, vitu kaa hizo, ndio hii sasa Pimp My Ride.
Mhm. Uh-huh. Wow. Look at this, it's a whole garage. Zile challenges umeface especially ukianza.
Nimeface apart from capital ni workmanship.
Uh-huh. Uh-huh.
Unapata uko unaanza job, lakini umejua sasa kama hii yangu ilikuwa ni gari yangu ndio ilinifanya nifungue.
Mhm. Yes.
Sasa gari yangu nilianza kuwork na watu wa local.
Uh-huh.
Hebu nani wala tunaona around, naona mechanic amepita hapo na overall, namwambia, "Hey, kuja unisort man."
Ebu kuja. Uh-huh. Kuja. Uh-huh.
Akikuja, you know they don't know when tumevaa official ama umevaa suti, they don't know that you once worked.
Uh-huh. Oh.
So anakam anakwambia ile kitu zaidi ni uma zaidi.
Eh.
Nilimwambia side mirror yangu niligongewa mahali hapo pia.
Uh-huh.
Side mirror yangu ikapasuka.
Uh-huh.
Si ndio? Sasa nikamwambia nitolee hii side mirror uweke hii. Yani you are replacing something with a new.
Yes. Uh-huh.
Unamwambia toa hii, eka hii.
Uh-huh.
You know what that guy told me?
Uh-huh.
Aliniambia hii lazima tutoe milango yote. Tuende nayo, tutarudisha kama iko na side mirror.
Side mirror.
You know they don't know, you know.
That you know everything.
Actually you know everything.
You're actually a mech, but they don't know.
You are actually a mate.
Yeah.
Then that's how I realized hapa kuna job.
Job.
Kama huo ni mechanic, ule mtu namuona watu wanampelekea job na ajui.
Eh. Eh.
Na mimi ni najua kila kitu.
Najua kila kitu.
Let me bring that value. Yeah.
Yeah.
That's how I started.
Hey boss, me I'm just yani nikiona hivi nasikia tu poa. And what's the best thing about your job? Every single day when you wake up, yani ni experience gani unapataga hapa unasikia tu uko fit, yani ume nice.
Mi ile kitu inanibamba sana ni kwanza ni kuprovide job kwa youth.
Uh-huh. Ah, yes.
Hiyo ni number one. Ya pili, hakuna kitu inanibamba kama kitu ilikuwa junk alafu ikuwe fiti.
Uh-huh. Eh.
Na unaona hiyo customer experience, not si service, customer experience.
Eh. Uh-huh.
The journey, una walk naye unamwambia hii kitu itakuwa hivi, I'll deliver day 1, day 2, day 3 mpaka day 7.
Mm. Day 2, day 3. Eh.
Hiyo value mi appreciate sana.
Noma tena sana.
Hakuna kitu inanibamba kama hiyo finished product.
Kama hiyo aki. Yes.
Yes. Napenda kuwork pale I deliver something that was unaiona kama ni material alafu unaiona finished product.
Uh-huh. Uh-huh. True that.
Yes.
Na unaweza ambia mayouths nini pale as the last word tukiondoka? Unaweza ambia mayouths nini pale? Bo inspire.
Naweza ambia mayouth aje manze, jiamini. Jiamini kwa kila kitu ile unaido. Na usipostpone kila kitu every day.
Mhm.
Patiana hiyo the first step. The first step always counts. Kabisa. Hiyo ndio naweza ambia kila mtu.
True that.
Tokelezea. Hiyo tu kushow up ni muhimu.
Eh, ni muhimu.
Ni muhimu.
Ebu uko kwa social media?
Niko kwa social media manze, mimi najiita Pimp My Ride Automotives Garage.
Eh. Eh. Facebook, Instagram.
Facebook, Instagram, Twitter, zote tuko huko ndani.
Eish.
Branding, ule mtu anafanya fiti, ule mtu anajua.
Yes. Yes.
Unaona venye hizo vitu zinatokelezea.
Hivyo.
Kwa sababu hii kitu ni value kwa kwangu kama na kwa kila mtu, ni watu wote waweze niona manze.
Aha.
Digital Media Kenya.
Yes.
Hiyo kampuni iko fiti kabisa.
Aha.
Wako na professionalism fiti.
Ehe.
Digital Media Kenya, usisahau hiyo.
Ehe.
Kama unataka kwenda huko, hao jamaa wanajua ile kitu wanafanya.
Ai. Ehe. Si ndio?
Sure kabisa. Place is called Gacharage.
Yes.
So along Limuru Road Junction, inaitwa Limuru Road Gacharage Junction.
Eh. Yeah.
Ukisema tu Gacharage Junction, hata kama unaletwa na Uber ama unakaa ukiweka tu kwa eka tu Pimp My Ride, inakaa automatically.
Weka tu Pimp My Ride kwa Google. Umeona iko kwa Google. Inakaa mtu. Na hapa kwa underpass hapa kuna petrol station inaitwa Petrocam.
Petrocam petrol station.
Ingia ndani ya Petrocam.
Ingia ndani nyuma.
Nyuma hapo kuna utaona tu Pimp My Ride.
Pimp My Ride kabisa.
Ah, wazi buda wazi. Mimi nimenice tena sana. Nimeweza. Shukran tena sana.
Asante.
We support the hustle, we support the youth. Pimp My Ride. Hata mimi nimepimpiwa wadau, even me.
Nimepimpiwa, niko ital, niko fiti. Ni follow pale kwenye Facebook, kwenye Instagram, kwenye Twitter. Tunakaa mtaa yako. Tutafute kwenye mtandao, we're going to come to your hustle. This is Kenya's number one hustle channel. QT Mtaani. Till next time, wadau na wadau dates. We out, we out.